Kwanza tuwashukuru media zote mmekuwa mkitusapoti na leo mmefika. Tunajua kuna matukio mengi leo, kuna watu wapo pale Kilimanjaro Hoteli, kuna watu wako Mkapa, kuna watu wako Mbagala, kila sehemu leo Dar es Salaam ina tukio, lakini kwa kutuheshimu mmefika. Tuko hapa kama ambavyo amesema mkurugenzi hapa, tumeingia makubaliano na wenzetu katika kutuongezea ari ya ushindi kwa timu yetu ya Singida Fountain Gate. Kama mnavyojua, mpira una njia nyingi za kuongeza hamasa uwanjani. Kwa wenzetu hawa tulipowakimbilia wamekubali kutusaidia na kutupatia tuzo ya mchezaji bora wa kila mwezi. Tuliona tuungane nao sasa katika kulianzisha jambo hili, na leo tutampata mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kwa maana hiyo, mwezi ujao tutakutana tena kwa ajili ya mchezaji bora wa Singida Fountain Gate kwa mwezi Oktoba. Tuseme jambo hili toka tulipokubaliana nao limeongeza chachu sana kwenye timu yetu, na bahati nzuri tuzo ya kwanza inaangukia kwa mchezaji wa timu ya taifa Beno Kakolanya ambaye tayari amekwisha kuanza kutumikia majukumu yake kwenye timu ya taifa, na walikuwa kule Saudia. Amefika jana saa 8 usiku. Hatukutaka awafuate wenzake kwa kuheshimu jambo hili, ili asubiri tukimalizana naye leo basi aanze safari ya kwenda kusini kwa ajili ya mpambano wetu na Namungo. Kila wakati nadhani mmekwisha kuona, kila wakati tunajitahidi kupata sponsors. Unajua watu wanafikiri tu Singida, Singida, Singida. Tunafanya kazi kubwa chini ya mama hapa, mtaalamu wangu wa masoko, mtumishi huyu ni mtumishi. Nikisema mtumishi mnaelewa eti? Anaitwa Tabita Kidawawa. Bahati nzuri na tunaye afisa hapa wa habari naye anaitwa Nasma. Kwa hiyo idara ya masoko inafanya kazi kubwa kuweza kuwatafuta sponsors, na tukisha kuwapata wanatusaidia kwa njia moja au nyingine. Kila sponsor anatusaidia kwa njia yake. Kuna wengine wanatusaidia kwa usafiri, kuna wengine wanatusaidia kwa kambi, kuna wengine wanatusaidia kwa ajili ya mishahara. Kuendesha klabu ni dude kubwa sana. Watu tunazungumza sana huko mtaani, lakini watu hawajui ni jinsi gani klabu inaendeshwa na gharama ni nyingi na ni kubwa. Kwa hiyo wenzetu hawa wametusaidia ili tunaamini sasa hivi huko waliko wenzake na Beno watafanya juhudi, na Beno mwenyewe ataongeza juhudi. Si ajabu kila mwezi anaweza kuja kuchukua hapa hiyo tuzo, na yenyewe inamsaidia mchezaji kujua thamani yake. Haiwezekani wewe unacheza tu bila malengo. Kwa wachezaji wanacheza kwa malengo, lakini kwa ajili ya faida na maisha ya familia zao. Kama huwezi kufanya kazi au kufanya juhudi kwa ajili ya familia yako, manake hufanyi jambo la kukusaidia katika maisha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Jet and Sons kwa kutukubalia na kwa kuanzia jambo hili tunaanza leo kwa furaha kabisa. Mimi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na kwa niaba ya uongozi mzima wa Singida Fountain Gate tunawashukuruni sana, na tunajua mtaongeza na kuongeza. Nilimsikia afisa mmoja hapa akiwaeleza staff kwamba fanyeni juhudi muuze zaidi ili sponsorship hii itoke hapa tulipo kuwa kubwa. Uongo kweli? Hamkumsikia afisa mmoja sasa kumtaja, ila mimi namjua aliyeyasema maneno haya. Na imani mtauza zaidi hapa kupitia sisi pia na kupitia matangazo ambayo tunayafanya sisi, kwa sababu baada ya hapa Nembo ya Jet and Sons itaonekana kila sehemu kama ilivyo kwenye bango. Itaonekana kwenye viwanja kokote tunakokwenda kucheza, itaonekana kwenye basi letu, itaonekana kwenye kila eneo ambalo tunataka kuwatangaza. Maana yake ni kwamba mtauza zaidi kupitia sisi pia, na sisi tutafaidika uwepo wenu kwa ajili ya kuongeza hamasa na ushindi. Baada ya kusema hayo sasa, mkurugenzi uniruhusu nimuite sasa goalkeeper wetu namba 1 Beno Kakolanya. Aje hapa. Njoo kwa huku. Ile iko wapi nani? Tunamkabidhi. Yes. Jamani, huu ni mfano wa hundi milioni 1. Ni kampuni chache zenye moyo kama huu. Milioni 1 unaweza kuiona kama kidogo, lakini kubwa sana. Mshangilie mwenyewe. Beno, kama una neno Beno. Hivyo hivyo. Ongea tu, ongea tu.
Kwanza naenda kusema nawashukuru Jet kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa timu ya Singida. Nafikiri hata timu zingine pia wanafanya hivi, sababu ni chachu unaongeza kwa wachezaji kwa hamasa kubwa. Japo sio kwamba ni mimi peke yangu nacheza uwanjani, lakini hii naweza nikasema ni kwa sababu ya wenzangu pia, na kinachofanyika kila mtu anaona, na wao pia wameona wazidi kuongeza zaidi. Kwa nafikiri pia wachezaji wenzangu pia nao pia watajituma na watapata hichi ambacho kipo, kwa sababu akijifichi kinaonyesha, na nizidi kuwapongeza zaidi, wazidi kuongeza zaidi zaidi, hata kama ikiwezekana wakapata sehemu nyingine zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kinazidi kuwapa motisha wachezaji.
Yeah, asante. Ya, mkataba huu ni wa mwaka mmoja. Kama ambavyo tumesema, kila mwezi mchezaji atapata tuzo, lakini pia wenzetu wamekubali kutupatia mafuta lita ya 2000, lita 2000 kwa ajili ya kutusapoti tunapokwenda. Mnajua tunao sponsor mwingine naye anatusaidia mafuta ya kuzunguka Tanzania nzima. Yawezekana watu wanafikiri sisi sijui tunatoa wapi nguvu na kiburi. Kiburi tunapata hapa. Ili bango mnaona limejaa, yawezekana, nasema inawezekana. Inawezekana sisi tukawa ni klabu yenye sponsors wengi. Mafuta tunapata mafuta kutoka Nasco ambao wanatupa mafuta kwenda kokote, na wenzetu hawa Jet wametusapoti pale pale kwa ajili ya mafuta. Niwaambie, mafuta ni ghali kama siku hizi mnasikia kila siku. Kila siku mafuta yanapanda. Kwa hiyo kila wakati tutakuwa tunakaa na kuangalia kuisha mkataba wetu, lakini kwa sasa tunaanza na hilo. Kama ambavyo mnaona sisi tunasafiri wakati mwingine kwa ndege, watu wanauliza Singida wana jeuri gani ya kusafiri kwa ndege? Wapo wanaotusponsor kwa ajili ya kusafiri bure, kiwango kikubwa bure, mnalipia watu wachache, mnakwenda. Mwisho mtasikia tunaanza kupanda meli. Jingine, swali jingine ulisema au ndio lilikuwa hilo? Sawa.
Naona kuna mabango ya punguzo ya bei, labda kwa hilo mngeweza kuzungumzia kwa ajili ya watazamaji ambao wengine wanatamani nao kupata bidhaa kutoka Jet.
Ni kweli kwa sababu ndo tumefanya uzinduzi rasmi. Kwa hiyo kuna discount, special discount kwa wateja watakao kuja kununua bidhaa zetu kwa mwezi huu. Kwa watakuwa wanapata special discount. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha watu wote, mafundi, watumiaji wenye nyumba, waje wachukue material kwetu za PVC, PVC nzuri kabisa. Na kwa sasa hivi kwa kuanzia inapatikana kwa Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza. Hapa Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza tuna ofisi ambapo mteja akifika katika hayo maeneo anaweza akapata bidhaa zetu. Lakini pia kwa maeneo mengine tunatuma. Kwa hiyo hata kama mtu yuko Moshi, yuko Songea, asisite kuulizia bidhaa yetu, tutamtumia alipo.
Kwa nini watumie bidhaa za Jet na sio sehemu nyingine?
Yeah, tuna confidence ya kusema kwamba watumie bidhaa za Jet kama kwa maelezo aliyotoa awali afisa masoko wetu. Ujue kwa hapa Tanzania kuna PVC ziko za aina tofauti tofauti. Lakini sisi ya kwetu tumejitahidi sana, imekuwa designed kumeet standards za hapa Tanzania. Kwa sababu tu PVC inayotumika maybe Turkey na inayotumika Tanzania haziwezi kuwa na same standard. Kwa sababu kwetu kuna hali ya joto, mvua, hivyo vitu vingine. Kwa hiyo kwetu tumejitahidi sana, imemeet standards ambazo ni za hapa kwetu Tanzania.
Swali jingine. Mwe mnataja na majina basi.
Asante labda.
Sawa. Nani jina?
Asante, mimi naitwa Abdulrazak Majid kutoka EFM na TV. Nataka kufahamu leo amechukua Beno Kakolanya tuzo ya mwezi wa 9. Mnampataje huyo?
Ya, ni swali zuri. Tunayo benchi la ufundi na mkurugenzi wa ufundi wanakaa, na tunaye afisa anayeshughulikia takwimu. Nadhani watu wa mpira mnajua, si ndivyo? Analeta takwimu, hatuzungumzi tu kwa sababu Beno tumempenda leo, Beno huyu hapa. Hapana. Ziko takwimu zinazomfanya mchezaji awe bora kwa mwezi husika. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunakuja nalo tu, na sisi management hatuhusiki kumchagua mchezaji. Maana sisi tumewasajili wote, tunajua wote hawa wanafaa. Sasa ni jinsi gani wanapatikana? Yupo mkurugenzi wa ufundi ndiye anayeongoza na jopo lake kumpata mchezaji bora wa mwezi. Lakini kila siku nasema mpira wa miguu hauchezwi chumbani. Mpira wa miguu unachezwa hadharani. Kwa hiyo hata wewe tu ungeambiwa hebu chagua kwa mwezi Septemba, ungesema Beno Kakolanya. Si ndivyo? Swali jingine. Leo machache sio? Mmeridhika?
Usambazaji wa bidhaa tofauti tofauti. Hususan tumebase sana kwenye usambazaji wa aluminium, accessories na mashine. Lakini kwa kipekee ningependa kuwakaribisha au ningependa kuwafahamisha kwamba kampuni yetu kwa sasa tumeanza kufanya uagizaji na usambazaji wa UV PVC ambazo zinatumika kwa ajili ya utengenezaji wa madirisha na milango. Ni product yetu mpya, ni product nzuri sana na ndio tumeingiza sokoni. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tukaona pia ili kwa ajili ya kusapoti mpira wetu, tumeingia mkataba na Singida Fountain Gate kwa ajili ya kutoa tuzo ya mchezaji bora kila mwezi. Kwa hiyo ningependa kufahamisha umma wa Tanzania kwamba lile kiu yao iliyokuwepo kubwa ya kupata material nzuri ya PVC, sisi kama Jet and Sons Company Limited tumeitatua kwa sababu tumeleta profile ambayo ni bora sana, ambayo inakidhi na inafaa kwa matumizi ya hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi ningeweza kumkaribisha mkurugenzi wetu wa ufundi aweze kuielezea bidhaa yetu kwa kifupi. Karibu sana Dennis.
Vuta kidogo.
Asante kwa mara
Vuta hizi.
Asante. Kwa majina naitwa Dennis Mroso, ni marketing afisa masoko wa Jet PVC Profile. Profile yetu ya Jet PVC ni profile nzuri na bora sana, na hii tumeidesign ni from Uturuki, imetokea Turkey. Profile yetu tunaitumia kwa ni nzuri kwa matumizi ya hapa Tanzania. Kwa maana gani? Inakidhi na inamudu vipindi vyote vya hali ya hewa, ikiwa jua kali, mvua, joto kali na yani hivyo. Sasa ningependa kuelezea kwa ufupi kidogo kuhusu profile yetu ya Jet PVC Profile. Hii profile ni profile bora kwa sababu kwanza ime meet standards zote za hapa Tanzania. Kwa maana gani? Tukianza kwa kuzungumzia hii ni frame. Hii frame imekuwa designed vizuri sana compared na PVC zingine ambazo zipo hapa Tanzania. Kwa maana gani? Ukiangalia kama hii frame yetu hapa ina drainage hapa mbele, ambayo hii drainage ipo special kwa ajili kama mvua itakapokuwa inanyesha, maji yanakuwa yanapita hapa kwa ajili ya kutoka nje. Lakini kuna profile zingine ambazo hazina drainage kama hii ambayo inaruhusu maji kutoka nje. Kitu cha pili cha kuangalia kwenye PVC bora, kitu cha pili cha kuangalia kwenye kuzingatia kwenye kuchagua PVC bora kwa mteja wetu, unatakiwa uangalie chambers ambazo profile ya PVC bora inatakiwa iwe na chambers 13. Tukiangalia hapa mbele, ninaposema chambers namaanisha hizi hapa mbele hizi. Hizi ndo chambers ambazo ukiangalia hapa zinafika idadi ya 13 hizo. Kitu kingine cha pekee ni kuangalia hizi thickness hapa za kuta ambazo zinatakiwa ziwe kuanzia milimita 2. Na kitu cha mwisho kabisa cha kuzingatia kwenye profile ni ukubwa wa profile. Profile zinaanzia kuanzia sentimita 10, lakini hii ya kwetu ni bora zaidi kwa sababu hii ni 11.5. Yeah. Kwa hivyo nilivyoongea kwa ufupi ndo vigezo vya kuzingatia pale unapotaka kuchagua PVC bora, na Jet PVC Profile imezingatiwa na kukidhi vigezo hivyo vyote. Kwa hiyo ni bora sana kwa matumizi ya hapa Tanzania. Asante.
Sasa tunamkaribisha MD wetu ili aweze kumkaribisha naibu rais wa Singida ili kuweza kuelezea jambo ambalo limetuweka hapa siku ya leo. Karibu MD.
Asante.